Niko vizuri zaidi ya sana.
Baada ya ukimya rasmi Libasse Gueye, Simba ameshusha chuma kutoka Senegal.
Ukimzungumzia Libasse Gueye, kwanza unatakiwa uwe na credit tatu.
Mm.
Uwe na credit maana yake uwe unajua mpira, umeelewa vizuri?
Tatu.
Uwe unajua mpira, lakini uwe na heshima na taazima, lakini tatu uwe na udhu.
Vitu vitatu.
Vitu vitatu ukitaka kumzungumzia Libasse Gueye, one of the best player ambaye klabu ya Simba imemsajili. This guy nadhani mlimuona kwenye mashindano ya CHAN.
Ya CHAN, yes.
Alisumbua sana. Alisumbua sana na atasumbua sana this guy. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Huyu Libasse Gueye mmoja unayemwona wewe. Wewe mama unasumbua biashara za watu hapo, kaa pembeni.
Tuendelee.
Huyu Libasse Gueye ni mchezaji hatari sana. Mwalimu wa Senegal alikuwa amemuita kwenye AFCON.
Mwalimu wa Senegal.
Yes, alimuita kwenye AFCON. Lakini Samuel Eto'o akawaambia huyu bwana ni zaidi ya mchezaji. Maana ni zaidi ya mchezaji ambaye mara ya kwanza Samuel Eto'o alimapproach wampe uraia wa Kameruni. Akaonesha anahitaji kuwa Mkameruni. Nisikize vizuri kwa
Vitu ambavyo watu hatuvijui.
sababu ambayo ilipelekea wasimjumuishe kwenye AFCON.
AFCON.
Kwa sababu alionyesha nia ya kutaka kujiunga taifa la wapi?
La Kameruni.
La Kameruni.
Ah, okay.
Kwa sababu ya influence ambayo anayo, mmoja wa washambuliaji wa muda mrefu, bora wa muda mrefu barani Afrika, moja ya washambuliaji barani Afrika bora, moja ya watu ambao wamechukua title ya AFCON, Samuel Eto'o Fils alimshawishi Libasse Gueye kujiunga kuchukua uraia wa Kamerun na akaonesha nia ya kutaka hivyo.
Wa Kameruni.
Baadaye wakamwambia, bwana wewe, kwa sababu umeonyesha nia ya kutaka kuwa Mkameruni, basi wewe hufai kuitwa national team.
Nia. Kwa jibu la maswali ya watu kwamba kwa nini acheze AFCON.
Ndio hiyo sababu, sio bora. Libasse Gueye, wow, bonge moja ya mchezaji ambaye pale AFCON timu ya taifa ya Senegal anaanza first 11, amesumbua kule CHAN, umemuona. Simba tumepata dhahabu, tuilinde kama tunu ya jicho, kama mboni ya jicho. Huyu mchezaji atasumbua sana. Ninaamini sasa viongozi wa Simba wameanza seriousness.
Viongozi wa Simba
Sasa wameanza seriousness. Ni wakati sasa wana Simba kuungana, kuwa kitu kimoja, kuipambania Simba. Huu ni usajili mzuri. Anayekwambia Libasse Gueye hajui mpira, sio mchezaji bora. Huyu hajui mpira, ni tapeli. Fukuza mchana. Libasse Gueye ni moja ya sajili bora ambazo klabu yangu imesajili. Asante sana viongozi wa Simba kwa kutuletea mchezaji bora.
Tuzungumzie eneo lake. Tuzungumzie eneo lake ambalo analicheza nafasi yake kiungo mshambuliaji. Mapungufu yameonekana kwa kiasi kikubwa ndani ya Simba, na kitu gani hasa atakiongeza?
Madam, Libasse Gueye ana sifa sita.
Sifa sita.
Sifa ya kwanza ni good passer. Ni wale viungo wa kisasa ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi zikafika, ile accuracy yake. Libasse.
Gueye.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya Libasse Gueye ni kiungo mnyumbuifu, ambako Simba kwa muda mrefu tulikuwa tumekosa kaliba ya mchezaji huyo. Sifa ngapi?
Ya pili.
Sifa ya tatu, huyu jamaa ni mzuri kwenye kumiliki mpira, holding. Umenielewa? Sifa ya nne, Libasse Gueye dribbling, ni good dribbler, ni mzuri kwenye kudribble.
Yuko vizuri.
Maana yake mkitaka kupossess mpira, kuwachosha wapinzani, Libasse Gueye he's the right person to go with. Si unanielewa vizuri? Hiyo nafasi, hiyo sifa ya nne.
Sifa ya nne hiyo.
Sifa ya tano ni good chance creator.
Anatengezea nafasi vizuri.
Bana, hivi unanielewa vizuri? Lakini huyo Libasse Gueye brother, huyo Libasse Gueye anatengeneza nafasi vizuri. Kuna mashindano ya chance ya CHAN katengeneza nafasi 7 za magoli.
CHAN.
Sifa ya sita ni ana uwezo mkubwa wa kufunga.
Ana uwezo mkubwa wa kufunga.
Hizo ndio sifa ambazo anazo.
Tunaweza kusema ni package.
Lakini pia ana spidi kali sana. Speedity, quickness, sharpness.
Unanielewa vizuri?
Mm.
Huyo ndio Libasse Gueye.
Ni
Ukiangalia anapokuwa anacheza Neo Maema kwenye lile eneo la kiungo namba 10 au Jean Charles Ahoua, kuna wakati alikuwa anafanya element moment, yeye hanaga. Timu iko kwenye acceleration, maana yake ipo kwenye mwendo, hutaki kufanya deceleration. Unatakiwa kufanya acceleration tena kwa ajili ya kufanya final finishing. Libasse Gueye is the right person to go with.
Kwa kifupi Libasse Gueye ni package nzima.
Mashindano ya Chani alipata ofa 35.
Mm. Ofa?
35 mpaka za Ulaya. Kuna watu walitoka Paris wakija kumscout Libasse Gueye.
Mm.
Kuna watu wametoka Spain.
Haziwashi hapo zimejaa.
Kuna watu wametoka Spain wakija kumscout Libasse Gueye.
Mm.
Kwa sababu he is a person. Unazungumzia, whenever talk about modern football.
Mm.
Unapozungumzia modern football, mpira wa kisasa wa dunia unavyotaka.
Mm.
Kiungo namba 10, eneo la namba 10 limebadilika.
Mm.
Duniani watu wengi wanatumia namba 10 wawili. Namba 10?
Wawili.
Lakini ukiwa Libasse Gueye hakuna haja ya kutumia namba 10 wawili.
Anajitosheleza peke yake.
Madam, huyu ni hatari.
Inanifanya nitamani kumuona zaidi akiwa na jezi ya Simba kwa namna ambavyo unamzungumzia Dr. Mo.
Nakwambia leo Simba kumtangaza Libasse Gueye, mimi moyo wangu umeingia ubaridi. Kesho ni mtu wa kwanza saa 5 asubuhi niko Meja Jenerali Isamuhyo.
Isamuyo.
Wana Simba wote asubuhi kesho mapema tukaishabikie timu yetu wapi?
Isamuyo.
Tumeipenda wenyewe. Timu inaweza kujengwa. Hii ndio quality tunataka sisi. Unaelewa?
Mm.
Wakati tunaendelea kufanya maboresho ya klabu ni wakati sahihi wa kuungana kama wana Simba. Mwana Simba wa kweli hasusi.
Mm.
Wale wote ambao wanatumia jumbe za kususia klabu washindwe na walegee kuanzia leo kwa uwezo wa Mungu, na wagawanyike vipande vipande kama walivyogawanyika mafedhuli waliotangulia.
Umeamua kuwakemea. Mm.
Tunyooke kwenye right proper direction. Wana Simba wote tuunge mkono juhudi za klabu, tuipambanie Simba. Wakati huo tunajisahihisha, palipo na makosa tunarekebishana.
Ikiwa na maana Ikiwa na maana kama sajili hivi namna zinavyofanywa na viongozi kwamba na wao pia wanahitaji kuiona Simba imesimama.
Lengo la mwanachama au shabiki wa Simba ni kuona timu yake ikifanikiwa.
Mm.
Leo Libasse Gueye amekuja hapa, makofi mengi sana kwa klabu ya Simba. Ni sajili bora.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kesho wale wote ambao wameandaa mpango mkakati wa kutumiana vimeseji vya WhatsApp hivyo, tunajua nyuma mwiko huo ndio mpango wao.
Mm.
Wameandaa kutumiana vimeseji vya watu huko WhatsApp, watu wasusie timu. Timu ya Simba unamsusia nani? Timu ni wanachama, mimi ni mwanachama. Unasusiaje mali yako? Wana Simba mtakiwa kususia timu yenu. Twendeni uwanjani tukaisabikia timu yetu, tuwe kitu kimoja. Simba inatuhitaji sisi. Leo unasusia wachezaji wa klabu ya Simba, afu wewe una kadi ya Simba mwanachama. Hivi kweli wewe unajielewa? Ile timu yako wewe unatakiwa urekebishe ikae sawa. Unamsusia nani?
Mm.
Kesho watu wote Meja Jenerali Isamuhyo. Mimi nitakuwa saa 5 asubuhi tu nampitia GB pale, watu wenzetu.
Isamuyo. Mapema tu.
Mapema asubuhi tukashabikia Simba.
Mm.
Sio hii ni timu yetu, tunamsusia nani?
Mm.
Kwa wale watu jinga jinga wote ambao wanapeana message za kwenye grupu za WhatsApp, kuanzia leo zipo hizo message. Magrupu admin wa grupu za WhatsApp za Simba, message hizo zikiwepo futa mbali.
Mm. Tupilia mbali.
Wewe unasusaje timu yako? Hivi nikuulize swali, familia yako ina changamoto, unaikimbia? Tatua changamoto. Sisi wana Simba tutatue changamoto zetu ili timu ikae sawa sawa. Kususia haifai kwa sababu timu ni ya kwetu.
Mm.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Klabu ya Simba sio ya mtu, ni ya wanachama wa asilimia.
Ya wanachama. Mm.
Tunamwachia nani? Tususie sisi, tumwachie Meja au tumwachie Mzee Makoto? Inawezekana?
Haiwezekani.